Hapa ili niwatangazie ya kwamba dimba la Gavana mwaka 2023 ambalo lilifaa ling'oe nanga leo limeahirishwa kufikia tarehe 2 mwezi ujao kwa sababu ya kutoa mfumo ambao utashirikisha washikadau wengine katika mipango ya michezo. Mnavyojua, wizara hii imepewa nafasi ya kuhakikisha kwamba tunapanga mikakati na michezo na tunaleta pamoja washikadau wote tuhakikishe kwamba michezo yetu haitilafiani. Na hapo wiki iliyopita tumekuwa tukifanya dimba la Talanta Hela ambalo linaendeshwa na serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya gatuzi, na wiki hii tumeahirisha dimba la Gavana ili tutoe nafasi ya kutosha na tushiriki wote katika dimba la Chapa Dimba la Safaricom. Na wiki ya kwanza mwezi wa Septemba tarehe 2 tutakuwa tunaanzisha rasmi dimba la Gavana mwaka 2023, na tutafanyia kule Navakholo, tutafanya launch kule Navakholo na tutakuwa tunaianzisha rasmi. Pia vile vile, kando na mpangilio ambao tulikuwa tumeweka hapo awali kwamba katika michuano ya wadi tutafanya michezo wakati mmoja katika wadi zote, tumepata mapendekezo kutoka kwa wananchi kwamba tufanye michezo kwa wikendi, siku za wikendi peke yake, ili wapate nafasi ya kufurahia michezo. Sisi kama wizara tumekubali kwamba michezo ya dimba la Gavana sasa itafanywa siku za Jumamosi na Jumapili pekee, na pia vile vile hatutaifanya wakati mmoja kaunti nzima, kwa sababu hata wale maafisa ambao wanasimamia mchezo kama referees hawatoshi iwapo tutafanya michezo yote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tumeweka mpango sasa na tutawatolea ratiba kwamba tutafanya michezo hiyo gatuzi ndogo moja baada ya lingine kuanzia tarehe 2. Nafikiri yale mashindano ya wadi ni mchezo mmoja tu wa mchezo wa football wa wanaume ambao ulikuwa unaanzia katika kiwango cha wadi, na kufikia sasa tumepata maombi 899 kutoka kwa timu za kule mashinani ambazo tayari tumeshazitengenezea jezi, na kuanzia wiki hii tutakuwa tunaanza kusambaza hizo jezi ili tupate nafasi bora ya kuweza kuwapa hizo jezi, kuwatayarisha kwa michezo ijayo na pia kutayarisha zile nyanja ambazo zitatumika. Kwa hivyo kufikia sasa tutashirikisha teams 879 katika mchezo wa dimba la Gavana.
Jumla pesa ngapi?
Total prize ya Governor's Cup ni shilingi milioni 10, lakini siku ya launch tarehe 2 tutakuwa tunawatangazia ni mchezo upi utapata pesa zipi. Nafikiri tulijieleza vizuri katika rules za tournament hii kwamba hatutakubalia wachezaji ambao wako katika Division 2, Division 1, National Super League na Premier League kushiriki katika dimba la Gavana. Na sababu ambayo imefanya tukafanya hivyo ni kwamba tunataka dimba lishirikishe wale wachezaji ambayo hawajapata nafasi ya kujionyesha, na tutatoa ufadhili kwa hizi teams ambazo tumefungia. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa tumewashirikisha wote na tuna mpango ambao unatofautiana kwa hawa wote ili kuhakikisha kwamba tunajenga mchezo. Kwa hivyo tumeweka kwamba hakuna wachezaji ambao wako katika Division 2, Division 1, National Super League na Premier League ambao watashiriki katika Governor's Cup, lakini kama wizara tutatoa ufadhili kwa teams za Division 2, Division 1, National Super League na Premier League ambazo zinatoka gatuzi la Kakamega. Thank you very much.